Jeshi la polisi mkoani Ruvuma linamshikilia Amani Hyera, mkazi wa kijiji cha Ndongosi, wilaya ya Songea, kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya watu watatu ambao ni mkewe pamoja na watoto wake wawili. Emmanuel Msigwa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma ACP Mihayo Msikhela akizungumza na waandishi wa habari mjini Songea kuhusiana na tukio hilo, amesema mtuhumiwa huyo Amani Hyera ametenda kosa hilo la kinyama katika kijiji cha Ndongosi wilaya ya Songea mkoani Ruvuma usiku wa kuamkia leo, na kwamba alimuua mwanamke huyo Esther Kadege mwenye umri wa miaka 48, watoto wawili Edson Msua mwenye umri wa miaka 6 na Kazedi Ponela mwenye umri wa miaka 13 kwa kuwakatakata kwa upanga. Kamanda Mihayo anasema marehemu Esther Kadege alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na bwana Amani Hyera mwaka jana 2014, lakini baadaye Bi Esther aliamua kuokoka na kuachana na mtuhumiwa huyo, na alipotaka tena unyumba kwa mwanamke huyo alikataa, na ndipo alipochukua uamuzi wa kufanya kitendo hicho cha kinyama.
Uuaji huo ulifanyika kati ya saa 7 na saa 8 usiku. Uchunguzi wa awali inaonyesha muuaji huyu alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Bi Esther. Tangu mwaka jana 2014 walitofautiana wakaachana, lakini huyu bwana akayataka tena mapenzi kwa huyu mama. Mama huyu akawa hahitaji tena kuwa na mahusiano naye.
Hata hivyo, kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma ACP Mihayo Msikhela amesema mtuhumiwa huyo naye alijaribu kujiua kwa kujikata na panga shingoni, lakini dhamira yake ilishindikana na amelazwa katika hospitali ya rufaa mjini Songea kwa matibabu zaidi.
Na yeye aliamua kujikata na panga kwenye koromeo ili na yeye afe baada ya kuwa ametenda kitendo hicho cha kinyama. Mpaka sasa hivi mtuhumiwa huyo bado anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali yetu ya mkoa hapa Songea na yuko chini ya ulinzi wa polisi.
Ana jeraha kubwa shingoni ambalo limepelekea hewa kupita pale. Ni kitu ambacho ni hatari kwa maisha yake, na hivyo basi sisi kulingana na tiba zetu hapa tumemchunguza na tumedhamiria kwa sasa kumpeleka hospitali ya Peramiho kwa sababu wenzetu wanaye mtaalamu anayehusika na masuala ya koo pia.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la hospitali ya rufaa ya mkoa mjini Songea, ni mimi Emmanuel Msigwa wa Azam TV.